Kwa hiyo tunaomba yani hayo magari ya Msanga yote yaje hapa, basi tuwe biashara tuwe tunafanya vizuri.
Magari yakifika hapa, mimi nategemea na naamini maisha yatakuwa mazuri. Tutabadilika kidogo, wajukuu, watoto watabadilika. Yaani wasichana wote watakuja hapa, wewe mwenyewe ukitembea utakuja utaona. Wasichana watajaa hapa, maisha yatakuwa, kila wasichana wanapata shida sana, nikwambie, wanapata shida. Lakini kama stendi itakuwa hapa, wasichana wataboresha maisha yao. Wasichana wanauza karanga, wanauza ice cream, wanauza miogo. Hapa nani atamuuzia nani hapa? Ne? Na hapa lishakuwa poli. Angalia poli namna ina faida gani hilo poli? Wameshusha stendi bondeni, matengenezo haina. Eh? Sisi tunashindwa kuelewa halmashauri, tunashindwa kuelewa mkuu wa wilaya, tunashindwa kumuelewa. Mkuu wa wilaya nasikia ana mamlaka makubwa ya kuchukua gari za Msanga kuzileta hapa. Nani mwenye amri huko Bomani wa kuleta stendi hapa chini? Nani mwingine? Atoke Samia aje kushusha stendi chini? Au kuna viongozi wake Bomani? Lakini wamekaa. Hawana hili wala lile. Sisi tunazidi kuteseka. Hawajui maisha yetu. Viongozi naambiwa hii stendi waishughulikie, sisi tupate maisha. Washughulikie hii stendi kwa macho mawili, waiangalie, watu angalie, na sisi wanawake wa Kisarawe tunateseka, watu angalie kwa macho matatu. Wanatugea mikopo sawa, lakini mikopo inazama, nadhani wenyewe wanajua. Hakuna biashara, hakuna kitu.
Kwa hiyo nini kifanyike?
Kweli ombi letu sisi watutengenezee tu mazingira kama walivyotuahidi kwamba mabasi ya Msanga yataishia hapa, itakuwa vizuri, sisi mzunguko wetu utarudi vile vile. Yaani magari yale ya kijijini yote yaishia hapa, sisi tutakaa hapa.
Stendi nani, wilaya ya Kisarawe ina stendi nne. Ina stendi no mpakani mwa Kisarawe. Kuna noa zimeandikwa Kisarawe tu Msanga, Kisarawe sijui Chang'ombe, Kisarawe Malumbo, lakini zile gari zinapakilia nje kabisa ya Kisarawe mpakani. Haya, tuna stendi Maliasili, stendi ile ambayo uwezo ukawakataza watu wa bajaji nao wanatafuta riski. Uwezo ukawakataza, lakini serikali wanashindwa jinsi gani ya kufanyisha hadi abiria waweze kuja huku chini. Tuna stendi kwenye geti la hospitali ambayo nazo ni bajaji vile vile hususan zinapaki, na gari nyingine ambazo zinazoamua kuondoka mbele kwa mbele ni zinaenda zinachukua abiria pasipo kutoa mapato ya serikali. Na ndio tuna stendi ya nne hii hapo unayoona inaitwa stendi kuu.
Jambo hili limekuwa ni kiu kubwa sana ya Wanakisarawe na wamekuwa wakituandikia barua za mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba tunalimaliza swala hili. Na mpaka hivi sasa maamuzi ambayo tumefikia ni kuendelea na ule utaratibu kutokana na hitaji hili kubwa la wananchi, lakini pia uhitaji wa maendeleo katika wilaya yetu ya Kisarawe. Moja ya vitu ambavyo tutakwenda kuvifanya au vilishamuliwa kuvifanya ni kwamba Kisarawe kulikuwa na stendi mbalimbali ndogo ndogo ambazo zilikuwepo. Stendi hizo zote tutakwenda kuzifuta tukianzia na ile stendi ya Noa, zinatakiwa ziweze kuanzia safari zake zote katika stendi mpya ya Kisarawe. Kwa hiyo pale kutakuwa na gari hizi za Noa ambazo zinakwenda vijijini, kwa maana maeneo mbalimbali ya vijiji vya Kisarawe, lakini pia kutakuwa na mabasi yanayoenda mpaka mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana daladala zinazokwenda mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia mpango mkubwa ni kuhakikisha kwamba magari yote yanaanzia ruti zake au safari zake kuanzia stendi ya Kisarawe kwenda vijijini na kutoka Kisarawe kwenda mjini. Na zoezi hili kama tulivyopanga mwaka 2020 ilikuwa tuanze mwezi wa 4, na mwaka huu pia 2021 zoezi hili litaanza mwezi wa 4, na tutaendelea hivyo hivyo hatua kwa hatua mpaka tunavyofika mwezi wa 12 stendi yetu itakuwa inafanya kazi kwa asilimia 100.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.